Wakristo masikini wengi kanisani, anafanikiwa mchungaji peke yake. Inawezekanaje mchungaji awe bilionea afu Wakristo wote masikini? Nitafutie bilionea mlokole, ukimpata mimi naacha kanisa. Bilionea mlokole, nitafutie huyu mmoja kwenye hii nchi.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTVTanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwanza, hakuna andiko katika Agano Jipya linalozuia watu wasichinje, ila kuna andiko linalofafanua utofauti wa namna sadaka zilivyotolewa Agano la Kale na namna sadaka zilivyotolewa Agano Jipya. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 kwamba kwa kuwa Torati ni kivuli cha mema atakayokuja, wala sio sura yenyewe, kwa dhabihu zile zile zinazotolewa kama ilivyoamuru Torati. Alipokuja yeye alisema, mbuzi sikutaka, wala ng'ombe sikutaka, wala matoleo yote sikutaka kama ilivyoamuru Torati, bali mwili aliweka tayari. Yohana 19:30, kwa kupigwa kwake tumepona. Baada ya kupokea siki alisema yote yamekwisha. Anazungumzia ishu ya dhambi. Hatutoi au hatuchinji kwa sababu ya makosa. Hapo watu wengi sana wanachanganya, wanaleta maandiko, lakini maandiko yote wanayoyaleta yana focus na dhambi. Mimi siambii jamii ya Kikristo ichinje kwa sababu ya dhambi. Andiko lako liko sawa kabisa la kwamba yeye ni Pasaka yetu. Mimi nakubaliana na wewe 100%. Lakini mimi siwaambii watu wachinje ili tuombe msamaha wa dhambi, kwa sababu tunaamini Kristo alikufa msalabani kwa sababu yangu mimi na wewe, si ndio? Kwa kupigwa kwake tumepona. Tunaamini Wakristo wote duniani. Lakini sisi tunachinja nyama tunawapa masikini ili tuombe baraka kama Ibrahimu alivyofanya. Na kama Ibrahimu alifanya, Yesu hajaja kumpinga Ibrahimu. Hakuna andiko Yesu anampinga Ibrahimu, wala hakuna andiko linasema msichinje kwa namna yoyote. Ila liko andiko linasema msitoe wanyama kwa sababu yupo aliyetoa mwili wake kwa sababu yenu. Kwa sisi nia yetu ni nini kwenye kuchinja? Sio dhambi. Nia yetu ni kuomba baraka. Wakristo masikini wengi kanisani, anafanikiwa mchungaji peke yake. Inawezekanaje mchungaji awe bilionea afu Wakristo wote masikini? Nitafutie bilionea mlokole, ukimpata mimi naacha kanisa. Bilionea mlokole, nitafutie huyu mmoja kwenye hii nchi. Kwa hiyo mimi dhana yangu sawa ni kwamba watu wafanikiwe, unaelewa vizuri, watoe sadaka sehemu zinazofanyaje, zinazotakiwa kutolewa. Wai Waislamu wanafanya hivyo? Wanafanya na wanaamini fa amma al-yatima fala takhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wanatoa mpaka rais anatoa, waziri mkuu anatoa sadaka, anajua, na inaitwa kabisa Idi ya kuchinja. Wanatoa. Mbona wasemi ushirikina? Mbona wasemi kwamba wanatoa kafara? Mbona wasemi wanatoa wapi? Kwa sababu wameangalia kitabu chao kinawaruhusu kutoa sadaka. Na ni sadaka ipi? Wanakwambia Ibrahimu alifanyaje? Alichinja. Wanamwazimisha Ibrahimu. Swali linakuja, sisi Wakristo hatuna Ibrahimu? Tunaye. Kwa nini hatutoi? Oh, Yesu alijitoa. Alijitoa kwa sababu hii. Kwa papasi ipi? Kwa sababu ya dhambi. Sasa mbona hatutoi? Ni maneno magumu haya.
Hujaelezea ni kiumbe gani ambao utawapa wachimba.
Okay, nilipokuwa nazungumzia issue ya kiumbe, tafsiri ya watu wengi walikuwa na dhana ya majini. Unaelewa vizuri? Lakini mimi ninaposema kiumbe namaanisha malaika. Na moja ya kasumba mbaya tulionayo sisi Wakristo, hatuamini katika malaika. Hatuamini kabisa. Nilisema damu ya Yesu haitulindi sisi. Nilipingwa na watu wengi mpaka maaskofu. Kwa nini? Kwa sababu ndio msingi uliopo katika kanisa kwamba unalindwa na damu. Lakini ukweli ni kwamba damu ya Yesu kunilinda mimi, mimi nalindwa na malaika. Anasema Zaburi, malaika wa Bwana hushuka na kupanda wakilinda waja. Mathayo 4, Yesu anaonekana akijaribiwa na nani? Na Shetani. Akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Akamwambia, mtu hatoishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Akamwambia tena, ukiwa ni mwana wa Mungu jitupe, kwa maana imeandikwa Mungu atawaagiza malaika. Sasa inakuwaje shetani atuzidi sisi akili? Yaani shetani anajua mtu akitaka kuanguka analindwa na nani? Analindwa na malaika. Sio damu. Damu ni kwa ajili ya kusafisha dhambi. Sasa ni vitu ambavyo watu wamezaliwa wamevikuta, kwa kuelewa inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaenda taratibu, maybe wataelewa. Kwa hiyo ninapozungumza kiumbe nazungumzia malaika wa Mungu. Kuna kitu kimoja katika maisha, issue za imani ziko wazi. Mimi ninaposema malaika wanalinda watu, Vitabu viko wazi. Sijakifungia kitabu peke yangu chumbani kwamba IPM kasema tu tunalindwa na malaika. Neno langu haliwezi kuwa sheria, lakini neno langu linaweza likawa la kweli, kwa sababu mimi natoa kwenye maandiko. Hakuna kitu ninachokitoa kichwani mwangu mimi. Mimi sifundishi hisia, nafundisha kitabu hicho hicho nilichokikuta, lakini yako mambo mle ndani ambayo yanaachwa. Sina mimi nashangaa kwa nini yaachwe? Malaika wanatulinda sisi. Kila unapokwenda malaika wanakulinda, kila unapokanyaga malaika wanakulinda. Kwa nini sasa ije dhana kwamba damu inanilinda badala ya malaika? Kwa hiyo sipingi, wako maybe wanaweza kufanya hivyo, lakini mimi huwa natamani kujizungumzia mimi pekee. Unaposema kumpa mtu, wewe utawatoa wapi malaika kumpa mtu? Mimi nina kila kitu. Mimi si mtumishi wa Mungu. Mimi naweza nikamwekea mtu mkono akapona. Naweza nikamfariji mtu kwa maneno ya faraja ikawa faraja kwake. Anaweza akawa mtu anataka kujiua, nikamwambia usijiue, kuna hiki na hiki na hiki, akaacha kufanya maamuzi ya kujiua, akaendelea kuishi. So watumishi wa Mungu, Mungu ametupa. Unaposikia mtumishi wa Mungu, maanake Mungu anakuwa ameweka kitu ndani yake. Yaani mimi sina utofauti na wewe kwa chochote kile. Yaani sifa zote ulizonazo wewe na mimi nazo, na nilizonazo mimi na wewe unazo. Lakini kuna kitu mimi Mungu amefanyaje? Amezidisha. Yaani kuna, ndio maana mtumishi wa Mungu huwezi kusema anatumia ujanja ujanja. Kwa sababu mimi kanisani kwangu nina maafisa. Sawa? Kanisani kwangu nina wanajeshi, nina makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kanisani kwangu nina maprofesa. Kanisani kwangu nina madaktari. Mimi siwezi kuwazidi akili wale wote. Ili waje pale kanisani kwangu waelewe, inabidi akili ya Mungu ifanyeje? Iwe ndani yangu. Yaani aseme, leo nimetoka kanisani bwana. Lakini na mimi nikija nikafika kanisani na mimi nikaanza kusema biology the branch of science we deal is the study life and live. Sema sasa hivyo si vitu mimi navifahamu, mimi si daktari. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hataki kuongea vitu vya kawaida, anatakiwa kuongea vitu ambavyo si vya kibinadamu. Naelewa vizuri? Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo mtu atapataje malaika? Father, I pray in Jesus name. Aondoke na malaika mtu huyu. Naelewa vizuri? Kwa sababu ni kitu ambacho kimekataliwa, ni kitu ambacho kimepingwa. Mwingine kuna mtu yuko Mwanza aliniambia, Prophet, nimekufuatilia miaka 4, napanda ndege na kuja sasa. Unaelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ni kitu kipya. Mtu anafikiria malaika. Kwa sio damu ya Yesu inatulinda, kwa ni malaika. Okay, hivi vitu kama hivyo. Sasa tukija katika swala la pili la huyo msomi
Anaitwa Daniel Mwankema, mwanatheolojia.
mwanatheolojia, mimi nimshukuru kwa hiyo ofa alionipa, lakini moja ya vitu ambavyo nimevikwepa na sivifanyi ni repetition competition. Katika namna yoyote, yani huo ni moja ya wito wangu. Usisahau wako watu wengi sana ambao wametamani kufanya midahalo na mimi. Imani sio midahalo kaka. Wewe uliye Muislamu usijione mjanja kuzaliwa Muislamu. Umejikuta tu upo ndani ya familia ya Kiislamu. Na wewe uliyeko Mkristo usijione mjanja kuwa Mkristo. Umejikuta ndani ya familia ya Kikristo. Kwa hiyo usimwone mwenzio adui, usimwone mwenzio afai. Na msemo wangu asiyefaa leo atafaa kesho. Unaelewa vizuri? Hatupo kufanana na wala huduma hazifanani. Unaona? Kwa sababu nitamuita yeye, tutakaa kwenye meza tutaanza hatutafika mwafaka. Unajua kuna watu ubishi ndio elimu yao. Kwa mfano kama Mwamposa tushawahi kuzungumza, kuna siku tuliitwa na mkurugenzi wa CRDB. Tulikuwa kuna program ilikuwa inazinduliwa pale ya CRDB Sadaka. Kwa hiyo tuliitwa pale kama viongozi wa dini na mimi nilishiriki. Kwa hiyo tulifika pale kukawa na waandishi wa habari nje, tukawa tunahojiwa. Kwa hiyo tulisalimiana tu vizuri, nikamsalimia naye akanisalimia. Na kuona bwana, nikamwambia nashukuru na mimi nakuona. Ikawa tu hivyo peace. Ni watu tu wanatugombanisha kwenye mitandao ya kijamii, wanaweka picha yangu YouTube hapa, wanaweka hapa IPM ampasua. Sasa niwe mpasuaje?
Prophet, umezungumza mengi sana, lakini
Mimi nawaheshimu watumishi wa Mungu wote. Yaani mimi si hivyo yani.
Kuna swali limebaki hapa. Wewe umesema unapenda kufuatiliwa na wanaume, lakini jamaa kagusia una mwanamke mrembo. Umewezaje kumaintain hiyo? Kwa sababu unafuatiliwa na wanaume alafu unamiliki mwanamke mrembo.
Sasa mwanamke mrembo, mwanamke mrembo ni yule ambaye wewe unamuona. Naelewa vizuri? Yaani uzuri wa mwanamke ni namna ambavyo wewe unamuona. Mimi nashukuru ndugu mwandishi wa habari kwa kumuona ni mrembo. Lakini baada ya interview hii nitakuona baadaye unieleze kiundani ile urembo upi, sababu kuna urembo mimi naujua, hata kama na yeye anaujua atatakiwa anielezee kaujuaje. Na umesema nafanya mazoezi, kwa hiyo ujiandae.
Au unamhofia mwandishi wa habari?
Hapana, sibofi.
Maliza hapo tu.
Prophet bwana, mimi naitwa Amos kutoka Manara TV.
Ndio.
Mimi swali langu ni kwamba miezi ya nyuma Kama miwili mmoja hivi na nusu, kuna clip yako moja imekuwa ikizagaa karibia mitandao yote ya kijamii, TikTok, Facebook, sijui Instagram. Kuna moja kati ya mafundisho yako nadhani sijajua ulidokeza kwenye mafundisho yako kwa wanazungumzia kuhusu mwanaume kukaa nyumbani, akawa anaangalia tamthilia kwamba anajua kila channel yenye tamthilia anajua. Na maoni ya watu kwenye comments wakawa wanasema mbona kama mtumishi anaingilia fani za watu, kama yani wakaona kama ulikuwa unawachafua watu wa Bongo Movie. Una lipi la kusema?
Mimi katika mafundisho yangu na focus sana watu wafanye kazi, watu wapambane, watu wamwage jasho. Hakuna cha bure duniani kaka. Unaelewa vizuri. Sasa kwenye mafundisho ndio hizo clip, yani mtu anakata, anarusha. Unaelewa vizuri. Sasa niliposema vijana kuangalia movie, sikusema kwamba watu wasiangalie movie. Ndio maana mwishoni wa ile clip unasema angalia movie ya Nodi Shows, nini maliza, amka ondoka kapige kazi. Unaona wewe kitu kama hivyo. Lakini huwezi kuwa mtoto wa kiume kaka ukakaa asubuhi mpaka jioni, yani una kazi ya kufanya, unaangalia movie. Yani huwezi kuwa mtoto wa kiume umetegesha tu miguu sebleni, unaangalia series ya miaka mitatu. Isidingo toke naanza mpaka leo unaijua kila kona. Yani utafanya saa ngapi kazi? Utapambana saa ngapi katika maisha? Kwa hiyo ilikuwa ni lengo la kutaka tu kumunyanyua mtoto, na huwezi kuamini. Next Sunday alikuja kijana kutoka Bunju B akanambia Prophet, yani nilipoona ile clip nilinyanyuka nikamwacha wife nikaondoka. Kwa hiyo kuna kitu mtu akikisikia kinafanyaje? Kinamwamsha, kumbe nimelala. Nafanya nini nyumbani hapo? Ngoja nikapambane. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo tu la kutaka kuwafanya vijana wapambane katika maisha na sio kwamba wasiangalie. Wala unaweza ukaangalia Bongo Movie, unaweza ukaangalia movie, unaweza ukaangalia, kwa mfano mimi napenda kuangalia investigation, ile channel ya investigation. Napenda movie zenye akili. Huwa napenda kuangalia vitu kama hivyo. Movie za mission naangalia hata mimi. Lakini sio asubuhi mpaka jioni, miezi miwili unafuatilia, yani huna kazi ya kufanya. Hiyo ndo ilikuwa ni dhana yangu au dhamira yangu.
Kwa hiyo haikuwa kwa ubaya.
Maoni ni kwamba ukiwa mtoto wa kiume utakiwe mwanamke akwambia no, elewa. Utakiwe kulazimisha mapenzi. Mahusiano sio ya kulazimisha. Haijalishi ni mtu wa namna gani, haijalishi ni mtu wa aina gani. Mwanamke akishakwambia tu no, elewa. Na kikubwa katika maisha, tafuta tu hela, tafuteni tu hela. Muwe na maisha mazuri. Kwa sababu mimi hata wewe mwanamke mnasema ni mzuri kwangu, nilimpata kama bahati nasibu. Kwanza sikuamini kama angeni accept kwa wakati huo ambao sio IPM. Unaona bwana? Kwa sababu nilikuwa nalala chini, ndio nimeanza mimi nalala chini kabisa. Unaona bwana? Lakini alini accept na yeye alikuwa yuko, yeye ndo alikuwa tisa na viduka nini anafanya, aenda China anafanya biashara. Mimi nilikuwa sina kabisa. 5,000 ilikuwa ni muujiza kwangu. Kwa hiyo alini accept kama jinsi nilivyokuwa. Ndio maana mimi huwa nampenda sana na ukimketa tu masiara na la vizuri. Swali la mwisho.
Prophet, mwisho wa siku ni tarehe 18, 19 na 20. Nadhani tumeongea mengi sana, lakini point muhimu ni tukio.
Ndio.
Kama una chochote cha kuzungumza na Watanzania kuelekea hizo tarehe za kuchinja.
Chochote cha kuzungumza na Watanzania, wasiogope kutoa sadaka. Unaelewa vizuri? Sadaka hadi mchungaji zote. Hatakiwi kula mchungaji zote. Yaani kuna neno moja gumu naweza nikalizungumza hapa. Watu hawatakiwi, yani Mungu hataki sadaka. Bali niseme hivyo. Unaelewa vizuri? Mungu hataki sadaka. Ni maneno magumu. Mungu hataki sadaka. Kwa sababu mimi sina mahali pa kuwakusanya Watanzania wote waje kwenye kanisa langu. Kwanza kila mmoja ana imani yake. Ila ni hili fundisho la kuchinja Pasaka. Yaani wasijifungie ndani wao kama wao wakala, wakati kuna mtoto ombaomba yuko nje au kuna nyumba ya jirani unajua kabisa hao maisha yao yako vizuri. Na unaelewa hivyo. Wasijifungie kwenye mageti. Target yangu ni watu waelewe kuchinja ipo. Luka 22:17 Yesu amechinja na akafanya sherehe. Pasaka ni sherehe. Kwa hiyo wawaone yatima. Wawaone yatima, waone masikini, wale pamoja na masikini. Hiyo ndo muhimu. Sisi tutafanya, lakini na wale walioko mbali, walioko mikoani hawawezi kuja, basi wafanye kwa sehemu yao. Kwa sababu kiongozi wa dini ni tochi inayofika kila kona. Kwa hiyo mtu anaweza akawa Marekani akanisikia, anaweza akawa Canada akanisikia, akafanya hivyo. Akachukua mnyama wake akachinja, akamwambia Mungu, ninaomba nyama hii naitoa kwa yatima, mambo yangu yaende, afanikiwe, lisikwame lolote, amen. Akaenda kwa yatima akashiriki nao. Vitu kama hivi. Yes.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.